Mpendwa msikilizaji, tunayo furaha kuwa pamoja nawe kwa muda kama na huu. Tunalibariki jina lake Mungu mwenye uweza kwa kutujalia tena kuwa pamoja. Wapendwa wasikilizaji, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Asante sana kuendelea kututega masikio yenu na kuendelea kuwa wasikilizaji waaminifu wa redio yenu Sauti ya Msalaba. Hii ni redio yenu inayopatikana katika mji wa Goma ambayo utaitupata kwenye 102.3. Tunatumika masaa 24 juu ya 24, isipokuwa unapotusikia tumenyamaza, elewa ni matatizo ya kifundi. Labda ungetamani kuwasiliana nasi, anayezungumza nawe, anayekuhudumia saizi ni mtumishi wako Pastor Zagabe Kasigwa, mchungaji kwenye kanisa la mahali Rema Center. Yaani tunapatikana Katindo, mbele ya iliyokuwa soko ya viatu ya Kadeko Katindo, yaani en face kwa wale wa Faransa. Utaona mlango ya ble pale, panaandikwa mipango ya kanisa, panaandikwa Centre de Formation Chrétienne CFC en sigle na Eglise Assemblée Locale Rema Center. Utatupata hapo, na ikiwa umepotea unaweza kutuita kwa namba hizi 09 98 76 58 77, 09 98 76 58 77, 085 37 34 038, 085 37 34 058. Hizo ni namba zetu ambazo tunazozitumia pia kwa Airtel Money na kwa Orange Money. Ukiwa mbali na ungehitaji kuleta appui yako yoyote kwa huduma hii, tutashukuru kuipata na Bwana hatakosa kubariki. Kipindi hiki ni Jamaa Msingi wa Jamii, ambacho utakifata kila siku kama hii kwenye redio yako pendelevu. Tulikuwa tumeanza kuzungumzia mambo ambayo yatakuwa mambo ambayo yatakao kusaidia kuwa na ushirika njema tena wa kudumu, na tumesema ya kwamba kuwa na uwepesi wa kusamehe kama tulivyosoma katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13, na tumesema supportez-vous les uns les autres, et si l'un de vous a quelque chose à reprocher à un autre, pardonnez-vous mutuellement. Le Seigneur vous a pardonné, vous aussi pardonnez-vous de la même manière. Tulionyesha umuhimu wa kukuwa na moyo wa kusamehe haraka kabla mambo hayajaharibika sana. Unajua hata kidonda kinahitajika kutunzwa kabla akijaharibika sana, hata magonjwa yote yale. Tumeonyesha hali nyingine kuwa na uwepesi wa kulomba msamaha. Kuna watu ambao hawaombe msamaha kwa haraka, na lile kila leo mwenzi wako, partenaire wako anakureproche ile attitude ya kusipolomba msamaha. Inahitajika kuwa engagé, yaani kujitoa mmoja kwa mwingine. Haya tumeyazungumzia kwa marefu pia, na tumezungumzia engagement ni nini, na tunaendelea kuendelea katika somo letu la leo. Mpendwa, acha nizungumze nawe kuambia kwamba Tunaweza leo kuzungumzia jambo ambalo linaitwa namna gani kuweza kuleta aina ya ulinzi wa kiroho kwa ushirika wetu katika jamaa. Tunakwenda kuzungumzia kwa ili upate kuelewa kwa nini tumesisitizia kusema, kwa nini tunakazia, tunatafuta kusema hili somo. Mpendwa, unaposoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 10 nao mstari wake wa 10, utaelewa kazi ambao muovu anayo katika maisha yetu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Narudilia ili tupate kuelewa vizuri. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana atusaidie. Wafaransa wanasema hivi, Jean chapitre 10 verset 10 inasema hivi: le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Usemi huu umeeleweka vizuri sana katika Kiswahili, kuharibu. Elewa mpendwa, na kujua ya kwamba katika ndoa, ikiwa watu hawataangalia vizuri mambo na kuwa waangalifu, kuwa prudent na kuwa na hiyo hali ya kuproteger mmoja kwa mwingine spirituellement, kukesha juu ya mwingine, utajua ya kwamba mwizi yule ambaye tunaisema katika verset ya Le Semeur wanasema le voleur vient seulement pour voler, pour tuer et pour détruire. Moi je suis venu afin que les hommes aient la vie, une vie abondante, détruire. Elewa na kujua ya kwamba katika plani yote, kila ambacho shetani anachofikiria juu ya ndoa yako, juu ya jamaa yako ni kuharibu. Na ukimpa mlango wala ukimpa nafasi, atafanya kazi hiyo, maana hiyo kazi anaiweza kweli, ana uwezo wa kuifanya. Ndio maana Biblia inasema tusimpe shetani nafasi. Kwa nini tusimpe shetani nafasi? Kwa sababu shetani hata siku moja hatafurahia kuona ndoa yako ikiwa na heri, jamaa yako ikiwa na furaha, hatafurahia hata siku moja. Hata wale wajumbe wake wanaowazunguka, yale wanaoyapanga kwenu ni kuleta uharibifu. Ndio maana inahitajika kila mmoja kukesha kwa mwengine na kuwa na hii hali ya kuproteger mwengine spirituellement, na ni maexercice yenye iko spirituel. Biblia inasema katika Luka, kitabu cha Luka 12:39, Biblia inasema hivi: lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nguvu angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Narudilia, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nguvu Angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Elewa hii na uijue na uitafakari. Labda andiko hili tumelizoea kulisoma kwa namna nyingine, ila nikwambie kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa. Na acha tuelewe sasa kuhusu jamaa pia. Hata jamaa andiko hili linaihusu. Na angalia vizuri, ukeshe kwa ajili ya jamaa yako, ndoa yako, ili kwamba adui anayeharibu asipate na mlango wa kuharibia huo ushirika wenu. Unajua ni ndoa, jamaa ni kitu kenye kiko cha muhimu sana ambacho haungi kiruhusu kuharibika kabisa. Sache-le bien, si le maître de la maison savait à quelle heure le voleur doit venir, il veillerait et ne laisserait pas percer sa maison. Il veillerait. Oui, si le maître de la maison savait à quelle heure, sakode cela, mina kuomba sana uwe mwangalifu, kesha juu ya ndoa yako, juu ya jamaa yako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako. Acha upate kuwapa protection ya kiroho. Unajua hapo Misri walipotafuta kukombolewa Israeli, jambo lililofanyika ilikuwa pia ukombozi wa kila jamaa kibinafsi. Maana Biblia inasema ya kwamba baba wa nyumba alichinja kondoo, alafu alitosha hiyo damu na kuiweka kwenye mlango kwa ajili ya protection ya lile jamaa. Acha nikwambie ya kwamba hata sasa huyo mwovu anazunguka, atafute mwanya, atafute njia mahali atakapopaingilia ili kubomoa ndoa yako. Sasa inahitajika mkeshe, wapendwa, maana Biblia inasema mwizi akuje ili kuchinja, kuua na kuharibu. Tena inasema ingekuwa mwenye nyumba angejua wakati mwizi atakavyoingia, angelikesha na kumzuia, kwa usemi mwingine, ili kwamba asije akaingie katika nyumba yake na kuleta uharibifu humo. Kuna ndoa nyingi sana ambazo walikamata mambo na légèreté, alafu katika ile légèreté tukafungulia shetani mlango. Mpendwa, protéger jamaa yako spirituellement. Acha upate kuacha nafasi hiyo, ukawalike Mungu mwenye uweza, alika Yesu Kristo kuwasaidia, kuwa wa kwanza atakayewasaidia kujenga nyumba yenu, kujenga ndoa yenu. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Usifungulie shetani mlango kwa njia yote. Unajua wakati wote shetani atakaposikia kwamba wewe una heri, atakapoona ya kwamba una heri, dès lors que l'ennemi sent que tu es heureux, il veut t'attaquer. Usifikiri ya kwamba adui ambaye ni shetani na wale wajumbe wake wachawi, mapepo watafurahia uheri wa jamaa yako, wa ndoa yako. Hapana, sio wote wanaowaona wanaowafurahia. Hiyo inahitajika kujua. Ile ambayo yeye anaitamani ni kuturendre, kutufanya watu wasiokuwa na furaha. Tout ce que désire le diable, l'ennemi et nos ennemis, c'est de nous rendre malheureux. Hiyo nataka nikuambie. Ndio maana ikiwa Mungu atakupa ufunuo huu, jua ya kwamba wakati wowote ule shetani atakushambulia. Na mpendwa, itahitajika ufanye nini sasa? Bwana tusaidie. Acha nikwambie, tutaweka yale mawazo mabaya juu ya mwenzetu pembeni, kando ya ndoa ya harusi yetu. Des mauvaises pensées l'un vis-à-vis de l'autre, tunapasha yaweka kando na ndoa yetu. Unajua shetani atatushambulia kupitia mawazo yetu ili kwamba apate kutosha furaha yenye iko ndani ya ndoa yako. Atakushambulia kwa mawazo yako.
Kwa hiyo usikubali kichwa chako, mawazo yako yawepate kutawaliwa na muovu. Atakuwa analeta tu mawazo mabaya mkichwa yako kinyume na mwenzi wako na partenaire wako, ili kwamba ujisentir mu insécurité, unaanza kuwaza waza vitu na vinakudestabilizia hata we mwenyewe. Vitu vingine hauna hata preuve, mais binatawala sana kichwa yako. Nasikia mwingine kuonekana anasema saa hivi sasa iko na nani saa hii? Hey, kule kwenye iko basi mimi na iko na banani. Tasikia mtu iko mkazi, mwanaume iko na raisonner sule bibi kule kwenye iko, labda saa hii marafiki yake ya zamani baishafika hata kwangu. Kwanza niliona mquartier yetu mtu mwana mwangalia akamchekea mzuri, na balikuwa ananiambia kwamba walikuwa pembeni wa kwabo, ifo kuona clair mwa hii vitu. Unajua mbili vitu saa vile vitaleta trouble na vitabomoa ndoa yenu. Kwa nini nasema hiyo? Tunaweza kusoma, tuangalie Biblia inasema nini katika Methali, Proverbe. Katika Methali humu kuna jambo ambalo Biblia inatushauri hapa. Ikiwa umefanya kipumbavu kwa kujikuza au ikiwa umewaza mabaya, basi weka mkono wako juu ya kinywa chako. Hii inaisema mkifaransa. Wandugu wa Faransa, sikilizeni isemavyo neno hili, lisemavyo neno hili. Methali hii 32, 30 32 inasema hivi: si l'orgueil te pousse à des actes de folie et si tu as des mauvaises pensées, mets la main sur ta bouche. Il arrive des fois que l'orgueil peut nous pousser à des actes de folie dans nos foyers, dans nos familles. Et si tu as des mauvaises pensées, ikiwa una mawazo mabaya ndani ya kichwa chako kuhusu mwenzi wako, sasa weka mkono juu ya kinywa chako, usiyatoshe maneno maovu, maneno ya destruction ambayo itachangia kubomoa ndoa yako. Hiyo isikie. Basi tazama mpendwa, sikiliza, uwe mwangalifu pia kwa jambo kama na hili. Bwana tusaidie sana. Tunaweza kusoma pia, maana ni vizuri kuyasoma haya maandiko kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema, je veux donc que les hommes prient en tout lieu, en élevant des mains pures, sans colère ni mauvaise pensée. Hii andiko la mtu tutasema inasema juu ya maombi, mais acha nikwambie ya kwamba hata katika maombi yetu ya ndoa, juu ya protection spirituelle ndani ya jamaa yetu, ndani ya foyer zetu, tuévite hata tukiombea wengine, mais mawazo mabaya, ima de mauvaises pensées zitoke ndani ya vichwa vyetu. Hizo shetani atazileta. Unasuspecte kila kitu, hauamini kila kitu, ijapokuwa Biblia inasema upendo huamini yote, lakini hasa wewe umejaa mawazo mabaya, kila tendo, kila geste, kila mouvement unaisuspecte. Hiyo protéger jamaa yako na hiyo jambo. Évitez de semer l'incompréhension, kusipokuelewana. Unajua hii mawazo mabaya ikikuwa ndani ya mtu, ikijaa kichwa chake, kutakuwa incompréhension ndani ya jamaa kama ile yako. Ndoa yako imejaa incompréhension, lakini ukiangalia vizuri hakuna hata acte moya visible yenye mulishafanyiana mbaya, mais yenye na wadétruire na kudétruire na pale kwa munafikia sai na kuleta incompréhension ni masuspicion na kuwazia wazia. Oh, mimi naona sana huyu secrétaire wako kuna kuitaita sana, mimi sione clair. Oh, vraiment nilifika kwa pale siku moya akaniangalia mbaya, niko nauliza kama uko mu bureau, vraiment façon alipokea niko na tuacha kwa mbanda yangu. Oh, ya, oh. Sikiliza nikwambie, hii mapensées zibaya, ma mauvaise pensée Zitaleta incompréhension ndani ya nini? Ya ndoa yenu, na imejitokeza sasa. Mtafanya nini? Inahitajika kutengeneza jambo hili, kualika Bwana. Unajua anayeweza yote na kuleta na kurestore mambo anaitwa Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yale yasiyowezekana hata yanaweza kuwezekana. Acha nikwambie ya kwamba huku tukitia ndani ya moyo yetu, unajua hii pia ma mauvaise pensée zikikuya, incompréhension na ikuya, inaondoa roho ya kusameana. Batu banakuwa barebelles, banaanza vivre mu foyer sa babandits kama vile mnavyoishi. Donc kitu tu ndio inabakutanisha saa moya, labda wengine biko na colère, mais banayua tu acte moya inabakutanisha, njo tu inabakutanisha hata kama basemeshanaki. Unajua shetani wakati mwingine kama hamuveye kuprotéger kila mmoja kwa mwingine, shetani atawatumia hata watu wengine wajumbe wake kuleta mahabari za uongo zinazosema mabaya juu ya mwenzi wako, en utilisant des gens pour venir vous dire du mal de l'autre afin de salir vos pensées. Oui, diable ataifanya. Namjua mama mmoja alinipa ushuhuda, ananiambia mu avenue balikuwa najua kama iko na wivu sana. Sasa kulikuwa bambaraga bamoya balikuwa balishapenda bwana yake, bakasema kusudi tuakishe moto mwa foyer ya mama tutabadéstabiliser. Bale bambaraga bakajifanya mo délégation ya kutuma mtu mmoya matenda muexpliquer kumwambia bwana yako anaacha rage na fulani, kwanza iko na alimuzia hata super moya, na wakati yule aseme ule mwenzao akajiarranger ajipitishe mbele ya ule mama na iko na dunda dunda. Ule mama alinipa ile ushuhuda mwenyewe, kumbi ni mamontage de toutes pièces. Acha nikwambia kwamba shetani iko spécialiste kufanya mamontage, na pale kumefikia ndani ya foyer yenu mko na incompréhension ya nguvu juu ya manini, ma mauvaise pensée zimejaa couple yenu, alafu zikisha kuwa vile zinatosha hiyo moyo ya kusamehe, na zinafungua milango ingine ya shetani. Kwa sasa mnawapokea wajumbe ambao ni wajumbe wa shetani. Usipatie kila mtu nafasi ya kukwambia n'importe quoi juu ya partenaire wako. Inaweza kucréer doute ndani ya moyo wako na kudétruire foyer yako. Ndio, kuna wengine wanaleta habari za kweli, mais walio wengi sana wanapenda kutubomolea. Wengi wanakuja na habari za bongo. Utasikia mama iko spécialiste kutafuta tafuta mahabari huku na huku, oh, tena baliniambia, balikuona hivi na hivi na hivi na hivi. Tosha zile habari ndani ya ndoa yako, unataka kujiharibishia mwenyewe. Wewe baba, wewe mama, hiyo ni habari zenye hazijenge. Usipatie masikio yako n'importe qui ayasemee ndani. Hii italeta matension moya na kuwabeba kwa hali ambao kama muigérer mzuri itabomoa ndoa yenu. Unajua watu wengine wamekorogana juu ya maneno maneno ya mawazo mawazo mabaya. Unamwazia tu mwenzenu, labda ulimuowaka mbele alikuwaka kahaba, naweza kusema hiyo sasa ameokoka, wala labda mlikutana naka maconditions mwa ziko flou. Sasa mpaka sasa hakuna mweleshetika kama mwenzako alishabadilika na hakuna preuve. Kuna mambo mengine yanakudéstabiliser mais haina preuve. Inahitajika usaidike, Bwana aseme na wewe akutoshe katika hali hii, maana hali hii ni ya uharibifu, mpendwa. Hii ni kipindi chako Jamaa, Msingi wa Jamii. Mpendwa, hayo tunayokuambia, na ili kuéviter mambo kama haya, pour éviter tout cela, inahitajika kuprotéger relation yako, na hiyo protection ya relation yako itatokana na nini? Le meilleur moyen de protéger quelque chose est de le confier au bon soin du Seigneur Jésus pour mieux protéger ton foyer, ta famille, tes relations, uziconfier kwa Yesu Kristo ambaye atakayesaidia.
Inahitajika uwe na muda régulièrement, muwe na muda wa kuombeana. Priez régulièrement pour cette relation. Amen. Et parfois, des fois même prier ensemble de temps en temps. Depuis que vous vous êtes mariés, hamuyaombaka pamoja, munakutana na tu pamoja mu maombi, sa munenda mukanisa, mais vie yenu nye peke jamais hamuyafanyaka prière. Problème zinapotokea, kila mtu anapenda ajidébattre, azirésoudre sawasawa na kichwa yake na masomo yalisomaka. Mimi nataka kuambia kwamba il y a des problèmes zingine shetani analeta pour vous déstabiliser inutilement, na ili kwamba kuzisurmonter, la seule solution ni kuziconfier kwa Mungu, kuomba pamoja, kuombeana mmoja kwa mwingine, na hapo utakuta ya kwamba Saint-Esprit atawarévéler piège ambayo shetani ameiweka ndani yenu, amewategea mtego gani. Atawapatia njia, namna na ufunguo ili mupate kuaméliorer relation yenu, kuapprofondir na kucultiver relation yenye iko kudumu, hasa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Atawatia imara. C'est dans la prière. Wakati vitu vimekwama hapo kwa munafika, manake mumefika niveau mwe mnaona muachane njo solution, hayakuwa solution. Yo ni shetani iko na bamburie. Je vais vous dire une chose ya kwamba bado kuna tumaini. Hii situation muiweke mikono ya Mungu. Inawezekana labda haujapima, mepima kuomba. Jaribu, tafuta uso wa Bwana. Mungu anaweza. Hii incompréhension yenye iko mfoyer yako inaweza kuwa entretenue na shetani na watu wabaya ambao hawafurahie kuendelea kwenu vizuri. Inaweza kuya katika ulimwengu wa roho, mko mniangalia katika macho. Kuna labda bachawi wenye balishatafuta kubadéstabiliser bakashindwa, bakabatafuta mu mainfidélité, mu vitu vingine banashindwa, banaona familia yenu ilikuwa yenye familia jamaa nzuri. Sasa wameleta incompréhension, ma suspicion, kila mtu ana banake wameharibu. Sasa kimbilia kwa magoti, muombe Bwana, mlilie Bwana. Kuna jambo lipi lisilowezekana kwa Mungu? Wale waliopata masolution za nguvu ziko durable walizipata kupiga magoti, kumtafuta Bwana, kuwacha Mungu awe na wa kwanza katika mambo yao. Inawezekana labda jamaa yenu kila mtu anajidébrouiller kisi anataka, hamjawahi kumpa Yesu maisha yenu. Acha niprofite kuambia kwamba ikiwa mnasikia neno hili, wala wewe mama wala wewe baba, na nataka kuambia kwamba leo ni siku yako. Maana Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Acha Yesu achukue nafasi ya kwanza ndani ya foyer yenu. Hii mambo mnayoipitia ni yeye awezaye kuleta suluhisho. Acha nikwambie ya kwamba tout ce qui est bâti par le Seigneur devient fort. Kila kilichojengwa na Mungu kinaendelea kuwa imara. Hiyo nikwambie, solide et réussi dans des épreuves, dans des moments difficiles. Kitu kilichojengwa na Mungu kinashinda hata unaona kitu kenye Mungu alianzisha kenye iko ndani, hata mamoments difficiles za épreuve kama hizo Mungu unapitia, ikiwa mtaweka Mungu ndani na barassurer ya kwamba victoire iko, kuko ushindi. Hiyo naitangaza. Tout ce qui est bâti par le Seigneur devient fort, solide et réussit l'épreuve du temps et de difficultés. Naweza kusema ile. Acha ukamruhusu sasa Mungu ajenge ndoa yako vizuri, ili kwamba iwe stable, iwe solide na iwe durable. Unajua ndoa ikiwa stable na iko solide pia itakuwa durable. Ili kitu kiwe durable inahitajika pia kiwe solide na pia inahitajika kiwe stable pia. Hiyo ni neno la Mungu linatushauria hivyo tusomapo katika kitabu cha Ecclesiaste. Ecclesiaste 3 verset 14. Verset 14. Biblia inasema hivi: J'ai reconnu que tout ce que Dieu fait durera toujours, qu'il n'y a rien à y ajouter et rien en retrancher, et que Dieu agit ainsi afin qu'on les craigne. Ah, Bwana asifiwe sana. Hii Ecclesiaste tutaisoma hapa kwa Kimombo, kwa Kifaransa. Mhubiri sura yake ya 3 nao mstari wake wa 14, Biblia inasema hivi: najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Na kurudilia, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, ila ikiwa ile yako haikufanywa na Mungu, sijue tutaifabrikie namna gani. Mimi napenda kupenda uasosie Mungu, atakuoriente na kukrevele mambo mengi. Meacha nikwambie, jamaa ambayo Bwana ndiye msingi, maana Biblia inasema Bwana asipojenga nyumba, wanaoifanya wanafanya kazi bure. Mpendwa, nataka nikwambie, Biblia inasema ya kwamba najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili watu wamuche yeye. Kwa Swahili ingine, wamuogope yeye. J'aime beaucoup ce verset. J'ai reconnu que tout ce que Dieu fait durera toujours, qu'il n'y a rien à y ajouter et rien à en retrancher, et que Dieu agit ainsi afin qu'on les craigne. Tout ce que fait Dieu dure. Et ça cause cela, na kurudilia tena, una jukumu ya kuombea jamaa yako juu ya protection ya kimungu, maana jua shetani, mapepo, watu wabaya, maadui watashambulia. Na ikiwa hamkujenga juu ya mwamba, kama nilivyosema siku nyingine, upepo utakapokuja wa matatizo haya itabomoa mambo. Hii ma mauvaise pensée, hii mambo yote tumeyazungumzia. Jenga sasa ndoa yako, amua kujenga, amueni kukaribisha tena upya Kristo ndani ya jamaa yenu. Walio wengi walipoona labda wamepata kastabilite kadogo, wakaneglige vilivyokuwa vya maana. Hadi sasa endelea kuombea mume wako, mke wako, watoto wako, wawekee mikono. Nazo yako washauria wachungaji. Wakati uko ndani ya mkusanyiko nasikia onction, mafuta ya Roho Mtakatifu iko mengi, unajua unasantiraga kama Mungu anatuvisite. Usikose kuimpose mke wako na watoto wako pia mkono, maana base arriere yako ni jamaa, na shetani anajua kudestabilize huduma na vyote, ifo apitie mke, apitie watoto. Sasa nataka nikwambia kwamba mtu akikuwa instable mfamie, mfoyer yake, atashindwa mambo mengi sana. Hata kubiru atashindwa tumika, hata akikuwa genie, sauf apate neema spesiali ya Mungu. Ndio maana uko na devoir hiyo kuproteger ile relation, ni jambo inahitajika lidumu. Ukiwa na maswali utayatuma, wala mapendekezo, wala labda ungehitaji msaada wa maombi, tutakuwa tayari kupokea. Na labda ungesikia kwamba utuone binafsi, basi karibu. Labda utajiuliza tunapatikana wapi? Kama nilivyokuambia, tunapatikana Katindo. Tunakuwa en face, Waswahili wanasema mbele, tunaangaliana uso kwa uso na iliyokuwa soko ya viatu ya CADECO Katindo. Tunapatikana ndani ya clôture, ndani ya upango, iko na mlango ya bleu. Ukitoka ngambo ya Ndosho uko nashuka mvile, utatambuka iliyokuwa polyclinique musulmane, unatambuka bâtiment parcelle moya, deuxième parcelle iko na milango milango ya boutique yenye kufungwa, haifunguliwake d'habitude.
Alafu mwa ile lupango ndani njo tuko, utatupata pale. Ukihitaji msaada wa maombi, mashauri, maelekezo, tuko tayari kupokea. Labda una mambo ambayo ungependa kutengeneza na umeshindwa ukimbilie wapi, karibu. Pia namba zetu ni hizi: 09 98 76 58 77, 09 98 76 58 77, 085 37 34 038, 085 37 34 038. Endelea kuombea kituo chako, endelea kukiunga mkono kimaombi, kimashauri, kiufundi, kiuchumi. Bwana akikubariki na kuweka mzigo wa kusutenire huduma hii, karibu tutakupokea kwa furaha, maana tunahitaji soutien yako, maana Bwana anataka hivyo, hiyo ndiyo mapenzi yake. Ikiwa huduma hii inakubariki na inaendelea kubariki nyumba yako, maisha yako, usikose kuiombea. Ukiwa na uwezo soutenir hayo financierement, kiuchumi, maana tunahitaji huo, tuna haja ya jambo hilo kutoka kwako. Tutashukuru sana. Pia tunasema Mungu awabariki wale wote kwa njia hii wala hii wanaounga mkono huduma hii ili ipate kuendelea ingalao shida na matatizo. Bwana ni mwaminifu, anaendelea kutusaidia. Ombea kituo hiki chako. Hii ni redio yako Sauti ya Msalaba, kipindi chako Jamaa, Msingi wa Jamii. Tuonane kwa muda ujao. Ubarikiwe na Bwana. Basi endelea kuburudika kwa nyimbo nzuri hizi ambazo fundi mitambo wetu anaendelea kutilia, maana kama tulivyokuambia hadi sasa tunatumika katika hali ngumu, hatujakuwa na vifaa kwa ajili ya kufanya studio. Ndio maana labda wengine wanaoleta maswali haya na haya ni vigumu kuyajibia en direct, maana tunatumika en différé. Bwana akubariki, naamini maombi yako na mchango wako utatusaidia. Bwana anaweza kutumia ili kubadilisha hali hii. Barikiwe na Bwana. Asante, tuonane tena. Alikuwa mtumishi wako Pasta Zagabe Kasigwa. Amen.